Praise God, hallelujah. Natumai wapendwa mko salama popote mliwepo. Ashukuriwe Mungu wetu wa milele, aimidiwe daima, kwa kuwa yeye ni mwema, mzuri, anatosha na anastahili. Kwa kila jambo anastahili utukufu, anastahili heshima. Anatulinda, anatutetea, anatupigania siku hadi siku. Mkono wake tunauona, neema yake tunaiona. Yeye ni Bwana milele, anastahili, anaenea na anatosha. Jina lake liinuliwe milele. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu. Some kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 25, 26 hadi 27. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mazao wake hubarikiwa. Jiepushe na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Alikuwa ni Mfalme Daudi, alikuwa akionyesha umafaa na umuhimu wa kuwa mwenye haki mbele za Bwana. Neno mwenye haki lina tafsiri nini? Mwenye haki ni mtu ambaye ana kweli. Pili, hana hukumu. Tatu, hana sauti inayomshtumu. Kwa hiyo akisema nilikuwa kijana sasa mzee, bali sijawahi kuona mwenye haki akiachwa au uzao wake ukiomba chakula. Ina maana mwenye haki ni mtu anayekaa ndani ya kweli, anaishi kweli, hana jambo linalomshtumu. Pili, hana hukumu rohoni mbele za Bwana. Kwa hiyo mtu huyo ni mwenye haki. Sasa haki mbele za Bwana unaweza ukaipata. Nikaipataje haki mbele za Bwana? Ni hapa jibu liko kwenye mstari wa 27, jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Kwa hiyo ina maana unahitaji kujiepusha na uovu na kukaa katika kweli milele. Kwa hiyo hiyo inafanyika kwa manufaa yako na uzao wako. Kwa hiyo unapokuwa mwenye haki haujifaidi mwenyewe, bali unafaidi na uzao wako. Kwa hiyo Daudi ameonyesha sasa inafaa kujiepusha na maovu, unatenda mema, hafu unakaa hivyo milele. Kwa hiyo ina maana wakati wote ndani yako unasikia kuna haki imepotea, hausikii ushirika kati yako na Mungu umedumu, unasikia umepoteza. Ukisimama mbele ya Mungu kuna sauti inakuaccuse, kuna sauti inakushtumu. Basi msogelee Bwana, nyenyekea, omba msamaha, tengeneza, simama kwenye haki. Hiyo haki inapokuja, ina maana sheria ya Mungu mwenye haki haachwi na uzao wake hauombi chakula. Kwa hiyo watu wengi wanapotuona tunajiunganisha na Mungu, tukiomba, tukijifunza, tukisoma maandiko matakatifu, tukikaa kanisani, huwa wanaona tumepagawa au tumepoteza muda. Hatujapoteza muda, tunatengeneza haki kati yetu na Mungu. Katika haki ya Mungu hajatuumbia kingine isipokumwabudu na kumsifu na kutenda yale yanayoonekana kwamba ni mema machoni pake. Kwa hiyo hayo yote yanatufanya ushirika na Mungu unatufanya kuwa wenye haki mbele zake.
Kujitenga na maovu vinatufanya kuwa wenye haki mbele zake. Kutenda mema vinatufanya kuwa wenye haki mbele zake. So, kwa hiyo mwenye haki aachwi. Ina maana ukiwa mwenye haki, vita haviwi vyako, bali vinakuwa vya Bwana. Uzao wako haujitetei au hautetei, Bwana anautetea. Kwa hiyo shuhuda hii ya Mfalme Daudi inaonyesha kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale walio haki mbele zake. Kwa hiyo mpendwa, tumeamka na Bwana, simama kwenye haki. Bwana atatetea biashara zako, atatetea kazi zako, atatetea familia yako, atatetea uzao wako. Njia zako ataziangazia, kwa kuwa jicho lake linawatazama wenye haki. Ulinzi wake uko juu ya wenye haki. Kwa tunafanya juhudi kila siku ya kutengeneza na Bwana ili haki idumu ndani yetu, ili tuwe na kibali machoni pa Bwana. Mungu awabariki wapendwa, awaponye wanaoumwa, wanaonisikiliza. Mkono wa Bwana uwaguse. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu. Muujiza ukatendeke, muujiza ukafanyike. Ninaomba Bwana aiachilie haki yake kwenye maisha yenu, haki yake kwenye biashara zenu, haki yake kwenye uzao wenu, haki yake kwenye familia zenu. Mpendwa, tumeamka na Bwana. Anza kuomba. Begin to pray now. Pray by fire, by power. Omba, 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 omba. Maombi ya wenye haki yanaweza yakangoa milima. Maombi ya wenye haki yanaleta ushindi. Maombi ya wenye haki yanavunja baria na minyororo ya Ibilisi. Omba ndugu yangu mpendwa, omba popote uliwepo, simama na kuomba. Tegemee Bwana, ni mwaminifu na ni mshindi juu ya maisha yako, katika jina la Yesu. Pray.